Wakili PLO Lumumba alitoa tahadhari kuhusu hatua ya Machi 20 itakayofanywa na chama cha muungano wa Azimiolaumoja One Kenya Alliance. PLO alisema kuwa maandamano ya hivi majuzi ya Kisumu yametoa taswira ya kile kinachoweza kutokea karibu na ikulu ya Nairobi. Alionya kuwa mwelekeo unaochukuliwa na kinara wa ODM Raila Odinga hauna tofauti na mtu anayetaka kupindua serikali. Lumumba amemwonya kiongozi wa chama cha muungano wa Azimiolaumoja One Kenya Alliance Raila Odinga kuhusu hatua iliyopangwa kufanyika. Akizungumza kwenye runinga ya Citizen, Lumumba alikosoa wafuasi wa Azimio kwa kujaribu kuvamia Kisumu State Lodge. Kulingana na Lumumba, ikiwa kile kilichoshuhudiwa Kisumu ndicho kitakachofanyika Machi 20, basi kiongozi huyo wa ODM anajaribu kupindua serikali, hatua iliyotajwa kuwa ni uhaini. Nikinukuu aliyoyasema, "Umeona yaliyotokea Kisumu, kama ndivyo itakavyotokea tarehe 20, nathubutu kusema kwamba upinzani unaoongozwa na Raila Odinga unasema ukweli, wanakwenda kupindua serikali ya Jamhuri ya Kenya na kwamba ni uhaini," Lumumba alisema. Wakati huo huo, mwenyekiti huyo wa zamani wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi alionya waziri mkuu huyo wa zamani kwamba anaweza kupoteza sifa zake za mageuzi ikiwa ataruhusu maandamano kudidimia na kuwa machafuko. Nikinukuu aliyoyasema, "Kama Raila angemfikia Ruto, historia ingemkumbuka sana, lakini ikiwa tarehe 20 kutakuwa na umwagaji damu, historia itasahau yote ambayo amewahi kufanya na kumkumbuka kwa jambo moja tu ambalo alikuwa huko mstari wa mbele katika uharibifu wa nchi yake, alibainisha. Shiriki maoni yako katika comment section.